Serikali imetakiwa kuhakikisha kwamba maafisa wa usalama wanaofanya kazi katika maeneo yanayokumbwa na wizi wa mifugo wanapewa mafunzo maalum ili kuwawezesha kupambana na hatari ya usalama katika maeneo hayo. Haya yaliibuka katika mazishi ya marehemu Brian Kimutai, afisa wa polisi wa kitengo cha GSU aliyeuawa na wezi wa mifugo eneo la Kainuk, kaunti ya Turkana. Na hii hapa taarifa yake Lois Wangoi.
Ni safari ya mwisho ya marehemu Brian Kimutai ambaye alipoteza maisha yake kwa kupigwa risasi na wahalifu wa wizi wa ng'ombe katika eneo la Kainuk, kaunti ya Turkana.
Anaitwa Jonah Kimutai.
Marehemu afisa huyu wa GSU alikuwa hajamaliza mwaka mmoja kazini tangu akamilishe mafunzo yake ya polisi.
Brian hajafanya kazi kwa muda, hata haijafika 1 year. So tulikuwa tujaanza kutegemea, lakini tulikuwa tumeanza kuona matunda yake.
Serikali wahakikishe wamemfuatilia mpaka tupate haki yetu kama family, mpaka kawa mengi ni ya Mungu. Kwa kweli tunaachia mengi Mungu, lakini sisi tunaomboleza sana Brian.
Sasa familia, jamaa na marafiki wametoa changamoto kwa serikali kuwapa mafunzo spesheli maafisa wa usalama walioko katika maeneo yanayokumbwa na wizi wa mifugo ili kuzuia maafa ya maafisa kama marehemu Brian Kimutai ambaye amefariki katika umri mdogo wa miaka 28.
Kwa nini serikali wanatuma watoto wadogo miaka hata hajafika 1 year, wameshatuma Pokot, wameshatuma mahali penye kuna bandits?
Tunalia sana, tunalia kwa sababu ya hii Pokot wanaua watoto yetu.
Serikali waangalie vizuri hii vijana wadogo at least wapate training fulani ama ujuzi ya huku, ndio wapelekwe huku wapate kuenda vita huku.
Kwa sasa serikali imetoa idhini ya wanajeshi kuungana na maafisa wa polisi ili kuongeza juhudi za kuwasaka wahalifu wa wizi wa mifugo ambao wamepelekea vifo vya maafisa wa usalama na Wakenya wasiokuwa na hatia. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.